Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Shukuru sana Mungu, nashukuru sana waandishi wa habari, mmependeza leo, mmejaa kwa wingi. Mimi sikutegemea kwamba kweli Simba tunapendwa kiasi hichi. Kwa kweli nimefarijika sana waandishi wa habari, mimi nyie ndo rafiki zangu sana mpaka hapa nilipofikia kwa ajili yenu nyie. Bila nyie mimi nisingejulikana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa jumla na Tanzania kwa ujumla. Kwa kweli nawapongeza sana waandishi wa habari. Kazi zenu kwangu mimi kwa kweli naziona mnafanya vizuri, japo nyie so malaika, ni binadamu, kuna wakati labda mnakinguka kidogo, lakini nakuoneni mko vizuri. Target yetu kubwa sana iliyotuleta hapa ni mwendelezo mzima wa timu yangu ya Simba Sports. Mimi pamoja kwamba mshabiki wa Simba Sports, vile vile mimi ni mwanachama vile vile wa Simba Sports, tawi langu la nguvu ya Simba Asili. Kwa hiyo target kilichonileta hapa leo, na naona ni mic mingi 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 paka na kwamba imekuwa kama milioni milioni kadhaa. Kwa kweli naendelea kufarijika, naendelea kufurahi. Nachoambia tu wana Simba wenzangu, nyakati tunazopitia ndio nyakati za mpira. Matokeo ya mpira yana vitu vitatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kupata matokeo. Lakini unaangalia umepata matokeo kwa staili gani, umefungwa kwa staili gani, na umepata sare kwa staili gani. Na nikiangalia timu yetu ya Simba Sports tulikotoka mpaka tunakokwenda, nikikumbuka kipindi kile tupo pale mazingira yetu ya klabu, kipindi kile tuna wachezaji tunawatoa pale Kinesi, mchezaji akipiga chenga nyingi basi tunambeba mabegani, tunaona tunamwambia mzee wetu Kinesi huyu ndo asajiliwe. Siku ya pili tunamleta klabuni pale da, na ndugu zetu ambao wako chini ya haki, nikikumbuka kina Kakobe, kina Ngumijiwe, tunachanga changa viela pale kidogo tunawapatia wachezaji. Hapo bado hatujapata mwekezaji, tunahangaika, tunajipapatua papatua kwa kile tulichokuwa nacho. Na ndio maana kama vile Mungu mimi alikuwa ananionyesha mbele ya safari Simba itakuwa ya staili gani, ndio maana nikaanza kuweka logo yangu fulani ya kusema kwamba Simba ya Ulaya, pasi milioni, Simba Nyatiwi, Simba sio kuku. Nikawa na maneno mengi ya kuibrand timu yangu. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha tukaingia kwenye mfumo wa mabadiliko, tukapata mwekezaji wetu Mo. Tumeona nyakati tulizokuwa nazo Mo mpaka tunapokwendea, tunakwendea wapi. Kwa mimi binafsi naona tumetoka hatua moja tunakwenda zaidi na zaidi zaidi mpaka sasa hivi Afrika tunajulikana. Na isitoshe sisi nafikiri barani Afrika, hasa Afrika Mashariki na Kati, ndio timu pekee tumeleta marais karibu 30 na kitu 20 na kitu ambao watu hawajai kuwaona live bila chenga. Na hata nyie waandishi wa habari nafikiri mashahidi, mlibatika kwa mara ya kwanza kumuona Wenger baada ya kupanda aeroplane kwenda kuwaona kuna Wenger na wengine wengine, hata rais wa FIFA, lakini mmekuja kumuona hapa Lupaso, na sisi Simba Sports ndio chanzo cha kumleta Wenger na marais wengine wote. Na hiyo yote nawapongeza sana viongozi wangu kwa juhudi zao na jinsi walivyo brand Simba Sports. Wametumia nguvu kubwa sana na akili sana ya ziada mpaka wametengeneza timu yetu imekuwa kubwa na imekuwa tishio barani Afrika. Tulikuwa tukijipapatua papatua kwenye mashindano ya kimataifa, tulikwenda tukua tukienda tunakula mkono tunakula mkono. Sasa hivi ikawa tofauti, tumebadilika sana. Tukienda ugenini utakuta hao wageni walikuwa wanatupiga mkono, sasa hivi wao ndo wanaomba mpira uishe, wengine wanafanya uwanja kama nyumba ya ibada kumuomba sana Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Lakini ndio Simba Sports. Viongozi wetu kwa kweli nawapongeza sana, walipoipeleka Simba yetu wamekomaza Simba, imekuwa hata mimi mzee wa mipasi milioni na kuwa na enjoy, napita kama nkilinga, napita kama nkijidai, kwa kweli nakuwa nafarijika sana. Kwa hilo kwa kweli nawapongeza sana viongozi wangu, na lazima niseme ukweli kwa sababu mimi napenda sana kushiriki ibada, na nafikiri Jumapili hii kama Mungu atanijalia nikishiriki ibada nitakuwa nimetimiza miaka 11 na miezi 5 na Jumapili 2 bila kukosa hata Jumapili moja. Target yangu kubwa sana ukishiriki ibada, Mungu anakuonyesha vitu mbele ya ziada. Na mwingine atataka kujiuliza, na maana mikoani ukienda unaenda makanisani, na kweli naenda. Hata Tanga niliingia Mama Teresa karibu mara mbili, nimekwenda si Mtwara, Watakatifu wote, makanisa mengi nimeenda, Mwanza mara tatu nimeenda, Mtakatifu Joseph nimeenda mpaka Ndola Zambia kwenye kanisa lile. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na ifike wakati mimi napenda sana kuwa neutral na kusema ukweli. Sina urafiki na kiongozi yoyote, sina urafiki na mtu yoyote. Mimi sana sana huwa nasimamia ukweli, na nitafata kitabu kile chata cha Danieli. Danieli aliamua baada ya kumuona yule dada Suzana, kitabu cha Suzana, anataka wale wazee Walimhukumu kwa vitu ambavyo hata vihusiki. Ilibidi Danieli anyanyuke awe peke yake katika Waisraeli kusema ukweli kwamba udada anaonewa. Akawauliza wale wazee, wewe unasema udada alifanya kile kitendo kwenye mti gani? Oh, mbuyu, oh, si mkuyu. Wote wakapata adhabu, wazee wakazibiwa. Kwa hiyo nisiwe mnafiki, topic yangu ni kuongelea mwenendo wa timu yetu ya Simba Sports. Nachotaka kuambia wapenzi na wanachama Simba Sports, ushahidi mimi ninao. Timu ya kwanza barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati kulipa wachezaji pesa nyingi sana ni Simba Sports. Tunalipa wachezaji wetu zaidi ya milioni 500 na kuendelea. Hakuna anayedai pesa aina yoyote, wote wanapata mahitaji yao sahihi. Mwenye matatizo ya familia anarekebishiwa, mikataba yao iko sawa sawa. Na isitoshe wachezaji wao sisi ndo tunawategemea, ndio maana mimi napita nikijidai muda wote na hapa mabrandi makubwa makubwa. Kwa mfano kabla Kibu Dennis nilimpa jina la silaha moja ya Kimarekani B2 Bomba. Wachezaji wangu nawapa majina makubwa na wajenga wenyewe waelewe. Na isitoshe unapokuwa Simba Sports lazima ukae uelewe kwamba Simba tunakuthamini, tunakuthamini sana na tunataka utimize wajibu wako. Sisi mashabiki na wanachama Simba Sports, sisi wenyewe tukiangaliana kweli tunatimiza wajibu wetu. Viongozi wetu ukiangalia, mwekezaji wetu, hata ukiangalia kina Try Again na wenzake wote wanatimiza wajibu wao. Ukiangalia CEO wetu Imarika Juna anatimiza wajibu wake kuzidi kuibrand Simba Sports. Nachotaka kuambia tu wana Simba wenzangu, nimefuatilia mechi hizi mbili za karibuni. Unaangalia kuna baadhi tu wachezaji wanaojituma, wengine hawajitumi. Mpira wa sasa hivi umebadilika sana, umebadilika mno, umebadilika sana. Mpira kuna spidi kubwa, watu wanagongana, watu wanapambana. Kwa hiyo wachezaji wangu kwa kifupi mimi wameniangusha. Wameniangusha kwa kweli. Huwa anashangaa anapomwona mtu anamlaumu kiongozi. Sasa unapomlaumu kiongozi, kiongozi kamaliza majukumu yake yote. Sasa walitaka fullback namba 5 pale aende akacheze Mangungu, au walitaka Try Again akakae goalkeeper, au walitaka Kajuna pale akacheze dimba la kati kiungo mkabaji. Majukumu yote tumewachia wachezaji wetu. Ifike pahala wachezaji at least watuonee huruma. Tumecheza na mtani, sisi wote tumeona kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, wachezaji wanarudi zao vyumbani, sisi tukawa tunashangilia muda wote tukijua kipindi cha pili mpira utabadilika. Matokeo yake kipindi cha pili kimerudi, wachezaji asilimia kubwa walikuwa wanakabia macho, hawajajituma ile kisawasawa inavyotakiwa, mpaka mpira unaenda ukingoni unaisha, mchezaji anapiga picha. Wewe ushapigwa goli 5 kweli unapiga picha? Yaani wamenitoa katika morali yangu ya kuona kwamba vipi. Nachotaka tu kuambia tu mimi viongozi wangu, hawa wachezaji wasiwalee. Kama mchezaji anakwenda tofauti na timu yetu na brand yetu ya Simba Sports, wamfatue tu. Wachezaji wako wengi wanaitamani Simba Sports, wakae waelewe Simba ni kubwa sana, kubwa mno. Tunawaamini, tumewaamini, ndio maana tumewapa kula zetu, wako madarakani na tunawaamini. Kwa hiyo kwa kupitia mwekezaji wetu haya yote ameyaona. Mimi sana sana target yangu kubwa sana, wachezaji wapambane, wachezaji wajitume. Simba Sports, nachoambia tu wapenzi na wanachama Simba Sports, mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili sana, lakini unaangalia ukatili umetokana wapi? Benchi letu la ufundi, haifiki wakati sasa hivi sisi kuanza kudiscuss oh, kocha yule kaondolewa kwa staili gani. Viongozi wetu wanajua ametoka kwa staili gani, watakayemleta wanajua atakuja kwa staili gani. Sisi target yetu ni kuendelea kuisupport timu yetu ya Simba Sports. Hawa wachezaji wanakuja, wanatoka, wanakuja, wanatoka, lakini sisi wapenzi na wanachama Simba Sports bado tupo tuna katika kuipambania Simba yetu. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba zangu, tuache likaka, tuache ngwengwe, tutulie, tutulize bolu. Mambo mazuri na imani, nafikiri watu wote tayari tushaona dirisha dogo hilo hapo linakuja. Ifike hatua viongozi wangu wafanye maamuzi magumu, hii kuleana leana tena waachane nayo, kwa sababu hawa wachezaji wanawapigisha shoti, inaonekana kwa makusudi, hawajitumi. Kama watajituma kwa jinsi ninavyoona kikosi changu, slogan yangu mimi itazidi kukaa pale pale juu ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba hanyati. Kwa timu yangu usajili uliofanyika, hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati inaweza kuzuia timu yangu ya Simba Sports. Tumecheza na Wydad, tumecheza na El Ahly, nafikiri watu wote wameona. Tumecheza mpira mkubwa mno. Tumecheza pira mpaka mimi nikawa nabadilisha pira leo Zuku Muselebende. Si mpira yani nakuwa na enjoy. Sasa ukiangalia kama jana tumecheza na Namungo, tumecheza pira watu njata njata. Sasa mimi mpira watu njata njata nishaachana nalo, na tuambie wachezaji wangu wa Simba Sports. Sasa hivi ni mpira mpira. Wewe kama unaona sisi hatukufai, utufai, basi achana na sisi katika mazingira sahihi, mazingira Safi. Mimi mzee wa mipasi milioni, nawashukuru sana waandishi wa habari, sina mambo mengi kivile. Nachoambia yote kwa yote, tuendeleze tu ibada. Sina mambo mengi kivile ndugu zanguni. Simba nguvu moja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo.